Ambaye hapitii majaribu na changamoto, ambaye hakutani na vitu ambavyo ni vizingiti katika maisha, vitu ambavyo hakuwa na matarajio labda ya kwamba anaweza kukutana navyo. Wakati tunaanza safari ya kuzaliwa katika ulimwengu, Mungu amechora kalenda ya maisha ya kila mtu. Mungu amechora hatua za kila mmoja, na Mungu amepangilia maisha ya kila mwenye mwili. But it comes a time katika maisha unajikuta kwamba umeingia katika hali ambayo ni ngumu, ambayo una feel hautaweza kustahimili ama kuendelea. But kumbe kulingana na Biblia, majaribu yapo na yapo katika lengo ya kila mmoja, katika njia ya kila mmoja, katika maisha ya kila mmoja, pana majaribu ya kiwango chake. Na Biblia inahakikisha ya kwamba hayo majaribu yanapatikana hata wale walio upande huu na wale walio upande ule mwingine. Na inathibitishwa na Paulo mtume ya kwamba hata ndugu zetu wengine ambao tunafikiria wako sawa, wako na majaribu yanayotofautiana na yale ambayo sisi tunapitia ndani, lakini neema ya Mungu inatusaidia kuendelea kuishi katika maisha, kwa sababu kusudi na mpango na mawazo ya Mungu ni mema juu ya maisha yetu siku zote. Praise the name of the Lord. Mnenaji aliyekuwa ananena Kitale alinifurahisha na jambo lingine, ya kwamba there is a time akajaribu ku give up kwa mambo ya huduma, aachane na huduma kwa sababu mapito amepitia, majaribu amepitia, changamoto amepitia, zinafika kiwango aseme I cannot serve God, na ninafanana hivi. Akaanza kuquestion Mungu, itawezekanaje ninatumikia Mungu ambaye hanionekanii na habadilishi maisha? In fact, unatakana ujue Mungu akibadilisha tu maisha mara moja hivi, wewe kama mwanadamu unaweza kusahau Mungu mwenyewe. Mungu anakuweka katika process. Unasafiri, unashinda hili, unaingia kwa lile. Unashinda lile, unaingia kwa lingine. Kwa sababu wakati mwingine majaribu yanaonyesha Mungu ana kusudi kubwa sana juu ya maisha yako. Haleluya. Na nilisahau kusema nitakutana pia na Lucia Ganda. Nimekuona ndio nikakumbuka. Praise the name of the Lord. Majaribu yanabebwa kulingana na uwezo na nguvu za mtu anayebeba majaribu yale. Wacha niseme hivi ndio ieleweke. Mzigo unaobebwa na transist, ile lori mrefu, hauwezi kubebwa na Probox. Hello. Mzigo hata unaobebwa na tractor hauwezi bebwa na Probox. Uwezo wa kubebana na majaribu katika maisha unaenda kulingana na nguvu ambazo Mungu ameweka ndani ya kila mtu. Mwito unaweza kuwa mkubwa kiasi kwamba majaribu yanakuwa kwa level ya huo mwito. Jangwa lilikuwa ni kwa sababu Waisraeli watrainiwe kwa lile jangwa, ili wakishashinda jangwa waingie katika nchi ya maziwa na asali. Hallelujah. Chapter 10 verse 13. Lydia nisomee. Yes. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Wakati mwingine mambo ambayo tunapitia yanakuwa na uzito kiasi kwamba tuna question Mungu. Ilifaa iwe hivi? Mungu uko hai. Remember, hata kama tunajaribiwa, Mungu yuko hai. I want to give you 4 points before I continue.
Nataka kukupa vitu vinne vizuri kabla niendelee, ili ujue hata katika mapito unayopita ndani, Mungu bado ni thabiti na Mungu bado ni Mungu. Praise the name of the Lord. Mungu bado ana uwezo wa kuweza kufanya giza likaondoka na mwanga ukatokea. Yeye ndiye Biblia inayosema kukawa mchana, kukawa usiku. Huyo ni Mungu anafanya uumbaji. Na huyo ndiye Mungu ambaye Biblia inasema akatenga nuru na giza. Ana uwezo wa kubadilisha, kukutoa katika hali hii akuplant katika hali nyingine. Ana uwezo. Ambia mtu ana uwezo. This lesson will give you this. God will not allow evil to dominate the life of righteous. Mungu hataruhusu mabaya yatawale maisha ya mwenye haki kiwango cha kukushinda. Mark that. Even though unapita katika majaribu, Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, bado sitaogopa. Na neno la pili analosema kwamba Bwana yuko pamoja na mimi. Kwa maneno mengine anasema hata ndani ya majaribu, inamaanisha Bwana bado atasafiri pamoja na mimi. This shows clearly kwamba any believer, muumini yeyote ambaye anaamini kwa Mungu, hata ndani ya majaribu ataendelea kumwamini Mungu. Umeelewa kweli? Mtu yeyote anayemwaminia Mungu hata ndani ya majaribu bado ataendelea kumwamini Mungu. Acha niwaambie story ya huyu jamaa aliyekuwa anatuhubiria Jumanne, nilikuwa nimewahi msikia akasema alihubiri miaka 7 na washiriki hawaongezeki. Ako tu na wazee wawili kwa kanisa, mama mzee na mzee yake. Na wakifika kwa ibada wakikaa chini na wanaanza kuungura. Na akasema utawafukuza. Hawa ndio washiriki. Na tena miaka yao inawaruhusu waendelee kufanya nini? Kuungura. Halafu nauliza Mungu, na Mungu ananiambia ninakutumikia, fanya huduma. 7 years. Wanashiriki watu wangapi? Wanne, yeye na mke wake na wazee wawili. Na mzee ana uwezo wa kuleta mayai 2 kila Jumapili sadaka. Na mama ana uwezo wa kuleta mshebebe kila Jumapili. Ile mama nani ananileteanga suja. Pigia mama sana makofi. Mama Ann. Bwana asifiwe. Huyu jamaa anasema nikararukiwa. Hii ni ngumu. Mke wake akawa hana hata nguo ya ndani, sababu uwezo wa kununua nguo ya ndani hakuna. Sasa anatembeanga tu free. Na huyu jamaa naye ile ako naye iliraruka ni kamba tu, lakini anajifanya ni kama ako na nguo ya ndani. Sasa Mungu akaenda akaongelesha mama mmoja akasema, nunulia mke wa mchungaji nguo za ndani. Huyo mama akaona hii ni majaribu. Mke wa mchungaji nunulia nguo za ndani. Lakini kwa sababu Mungu amesisitiza, huyo mama akaenda dukani akanunua nguo za ndani ngapi? 2. Anasema ya green na pink. Atina huyo mama alipoleta analeta na wasiwasi, akaita tu mke wangu kuja, anampea na anatoka mbio. Bwana asifiwe. Sasa mama anakuja kwa nyumba amefurahi, inaonekana leo Mungu. Na mimi pastor mwenyewe nauliza, ama ametuletea nyama? Walipofungua ni nguo ngapi? Za ndani 2. Nikaambia mke wangu, yako ni moja na yangu ni moja. Baada ya kusimaliza wanaingia kusherekea kwa graduate. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna vitu nataka na umark through this. Nisomee Zaburi ya 125 mstari wa 3.
Zaburi ya 125 ndiyo kitabu changu cha mwisho. Mungu hataruhusu udhalimu ama fimbo ya ubaya ilemee ikae juu ya fungu hazina za wenye haki. Mungu hataruhusu mabaya endelee kunawiri juu ya wale wanaomwamini. Mungu hataruhusu machungu, machozi yawe ndiyo maisha yako milele, ili kwamba usije ukakata tamaa. Hivyo ndio Biblia inasema, ili waovu wasije wakasherekea na ili wabaya wasije wakafunjika mioyo na kuondoka katika maeneo ya Mungu. Mungu aliweka jibu katika kinywa cha Ayubu. Watu walipokuwa wanamwambia, tunaona umefikia kiwango cha kudhoofika, mwili ni dhaifu, hali imekuweka chini, lipi linalotoka katika kinywa chako? Akasema, ninajua hata katika haya mtetezi wangu yu hai. Bwana atukuzwe. Ninajua hata mwili ukidhoofika, ninajua hata hali ikiwa ngumu, lakini yule hunipigania angali hai na hatimaye atasimama. Ina maana kwamba Ayubu anaonyesha kwamba hata kama Mungu hajasimama saa hizi, kesho inawezekana atasimama. Bwana atukuzwe. Hata kama Mungu hajaonekana hii leo, inawezekana next week ataonekana. Hata kama Mungu hakukujibu katika majira haya, mwezi uliopita tukimaliza nusu ya mwaka, tumeingia katika nusu nyingine ya mwaka, inawezekana jibu la Mungu linakuja katika nusu ya mwaka huu. Pigie Yesu makofi watu wa Mungu. Bwana atukuzwe. Nimekuwa na rafiki yangu jana, amevunjika moyo, anajaribu kujifariji. Through all safari ambayo anasafiri ndani, bado Mungu yupo tu ndani ya hiyo safari. Biblia inasema hata maji mengi hayatatugarikisha ikiwa kusudi la Mungu liko pamoja na sisi. Wapendwa, changamoto ambazo unapita ndani si nia na mpango wa Mungu zikumalize. Mungu anakupea shape inayohitajika. Praise the name of the Lord. Through trials, God has an answer and a way out. Kupitia ndani ya majaribu tu, Mungu bado analo jibu na Mungu ana formula na njia ya kutoa ndani. Pana mambo mengine ambayo ukiuliza watu hawawezi kupea majibu, lakini kwa Mungu unaweza kupata jibu. Yeah. Tulipita changamoto zingine mwanzo wa huduma hii, na kila mara nilikuwa nikiomba Ninauliza Mungu maswali mengi. Na hata leo bado sijasema kwamba huduma imesimama. Don't you know that kuna wakati nilikuwa nakuja hapa kanisani kwa kanisa la Mabati, siombi. Ninakaa tu hapo madhabahuni na machozi iteremke. Niambie Mungu nimelia. Sababu hata Musa kuna wakati alisema Mungu nimelia. Daudi kuna wakati alisema hata machozi yenyewe ukipima yatajaa kwa chupa. Bwana asifiwe. And at times kuna siku nilikuja nikalala hapa siku tatu hapa, 3 days. Si kwa sababu nimeshindwa, nimeishiwa nguvu, majaribu yapo, lakini bado namwaminia Mungu. Anajibu na ana formula ya kunitoa ndani. Anajibu na ana njia ya kutumikia ili tuweze kusimama tena. That is God. Wakati mwingine watu wanakuwa na magonjwa. Wale walikuja ward Juma, ilikuwa Ijumaa, kuona my sister. My sister aliniuliza maswali mengi sana. Akaniambia, Bishop, wewe unajua mimi naamini Mungu. Na Biblia inasema. Akaquote vitabu, anakuanga na memory kali. Hata wakati macho ilikuwa imepotea wakati mwingine, bado alikuwa anaweza quote vitabu. Na Mungu akamsaidia, akaenda akatolewa hiyo macho ikarudi inaona. Akaquote vitabu vinne. Mungu anajua mimi namtumikia. Mungu anajua, na mbona ameniacha niwe hivi? Bwana asifiwe. I was just to encourage her. Pana mambo ambayo yako kwa diary ya Mungu peke yake. Hayapo kwa diary ya wanadamu. Amen. Pana kusudi ambalo liko tu kwa Mungu peke yake, na anajua njia ambayo ataitumia kukupumzisha ama kukupa uzima. In fact, my Bible huwa inasema in Psalms 68:19, njia za kutoka katika wafu, katika mauti, katika mateso zina Jehova Bwana Mungu wetu. Mungu ana uwezo wa kukutoa mahali ulipo, ulipokwama, ulipozuiwa, uliposhikika. Mungu ana uwezo. Akipenda uinuliwe Mungu, utainuliwa tu. Akipenda ufaulu, utafaulu tu. Akipenda uishi, utaishi tu. Na ndio maana nimesema God has an answer. Mungu analo jibu. Through trials. At times God gives shock absorbers. Mungu anakuwezesha akupe shock absorbers. Inamaanisha anakupa ability ya kuendure. Si kwamba wewe tu umesimama kwa nguvu zako, lakini umesimama kwa sababu Mungu amekupa uwezo, ability ya kuendelea kusimama. Amen. Nimesema shock what? Soka msofa. Haitwi soka msofa. Zinaitwa shock absorber. Bwana atukuzwe. Shock absorber zinakuanga ndani ya gari. Gari likijipiga hivi ndani ya shimo halikwami hapo. Lina uwezo wa kuamuka. Kutingizika tu kurudi juu na chini. Hizo springs zinalipa nafasi ya kuweza kuingia kwa shimo na kutoka tena. Likikonga pambu, labda driver hakuona akagonga, litarudi tu chini juu na linatulia. Let me tell you, nyinyi mnajua tractor haina shock absorber? Mnajua tractor haina? Bwana asifiwe. Kwa nini tractor haina shock absorber? Kwa sababu ni tractor. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni nini? Ni tractor. Tu kwa sababu ya speed.
Speed ya tractor si ya kukimbia na kuwa na mateso mingi, lakini kwa sababu gari inaweza enda na speed ya kiwango cha juu, likawekwa shock absorber. Praise the name of the Lord. Through trials, wakati mwingine tunaposhinda majaribu, si kwa sababu tumeshinda sisi, ni kwa sababu Mungu ametupa shock absorbers. Ametusaidia ili tuweze kupita katika yale majaribu kwa neema na kwa uwezo wa mkono wake. Jina la Bwana litukuzwe. Hakuna mtu ana uwezo na experience ya kusema kwamba mimi nimeshinda kwa sababu nina nguvu. No. There is a time David alikumbusha alivyong'ang'ana na simba. Lakini kung'ang'ana na simba ni kwa sababu simba wa Yuda alimwezesha kung'ang'ana na simba. For preparation ya kwamba mbele yake kuna Goliathi. Bwana asifiwe. Wakati mwingine unaweza kucelebrate kila ambacho umepita ndani kwa sababu umeshinda. Lakini Mungu akiwa na hatima kubwa juu yako, unapita jitu, unakutana na majitu. Amen. Unapita changamoto hii, unaingia kwa nyingine. But let me remind you, majaribu tunayopita ndani yake ni kawaida ya kila mwenye mwili. Lakini pamoja na hayo, nitarudia huo mstari nimalize pale mwisho, Corinthians 13. Pamoja na hayo 10:13b. Pamoja na lile jaribu, Mungu akiruhusu jaribu lije, pamoja na lile jaribu ameandamisha formula kutoka ndani kwa wale tu wanaomwamini yeye. Pamoja na lile jaribu ameweka mbele mlango, ameweka mbele upito, upenyo. Pamoja na lile jaribu ameiweka nafasi nyingine itakayobeba utukufu kwake. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa ndani ya nini? Tanuru. Inaitwa nini? Inaitwa tanuru. Lakini pale ndani wakiwemo, Mungu ametumia tena formula nyingine. Si wao tu wamesimama ndani ya tanuru, kuna mtu mwingine amesimama pamoja na wao. Pamoja na lile jaribu, pana Mungu anayetembea pamoja na wewe. Wewe na Mungu ni pamoja. Ina maana kwamba usifike kwenye majaribu ukamwasi Mungu. Usifike kwenye majaribu ukajaribu kumwacha Mungu. Utazimia tu ndani ya majaribu wakati umemwacha Mungu, wakati umemkashifu Mungu, na wakati umemkana Mungu. Remember, kama Ayubu alingelifika kwenye majaribu na aseme nimekubaliana na huyu mke. Niliwaambia mke wa Ayubu alikuwa anaitwa nani? Dina. Nilisema hivyo. Mke wa Ayubu alikuwa anaitwa nani? Dina. Lakini Ayubu alimuita tu mke mpumbavu. Ama hujasoma Biblia? Ayubu hakumuita Dina, alimuita mke nani? Mpumbavu. Sasa kuna watu wawili katika Biblia wale wameitiwa upumbavu. Mke wa Ayubu Dina, mwana wa Yakobo. Yakobo baba mmoja anayeamini Mungu ambaye ni Israeli. Ameishi kwa wema, akaona baba yake akitembea na Mungu. Lakini bado anaweza kuasi huyo Mungu, aambie bwana yake tusi Mungu. Anaitwa mpumbavu. Jamaa mwingine kwa Biblia anayeitwa mpumbavu anaitwa nani? Nabali. Huyo ni mwanaume sasa. Kumbe kuna wanawake wapumbavu na kuna wanaume wazee. Hamjaelewa? Wazee, kumbe kuna wanawake wa nini? Wazee wamesema kwa base, wakasema wapumbavu. Aya, wamama, kumbe kuna wazee nini? Bwana asifiwe.
Na wote wako katika ulimwengu. Wote ni wanaitwa wanaume, wote wanaitwa wanawake. Praise the name of the Lord. Mke huyu kama angelimshawishi Ayubu aseme muache Mungu, katika majaribu haya mkane Mungu, katika majaribu haya mtusi Mungu. Kama Ayubu angelimtusi Mungu, hangelitoka ndani ya hayo majaribu na ushuhuda. Number last, unatakana ujue, Biblia inasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi yake kwenu. Is it not biblical? Si Biblia inasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi yake kwenu. This is a reminder that hatuishi kwa kalenda yetu, tunaishi kwa kalenda ya Mungu. Hatuishi kwa mapenzi yetu na kwa kusudi letu, tunaishi kwa mapenzi ya Mungu. Hatuko katika ulimwengu kwa ajili yetu, tuko katika ulimwengu kwa ajili ya Mungu. And that is why the Bible says, kama tukiishi, Paulo anasema kama nikiishi ni Kristo, na kama nikifa bado ni nani? Ni Kristo. Nasikia hiyo hatukubaliani. Jina la Bwana libarikiwe. Kama tukiishi ni Kristo, na kama tukipumzika bado ni Kristo, kwa sababu tunaishi kwa ajili yake. Live life believing that all is well in God, that all is for God, and the purpose of God ni njema tu juu ya maisha yako nyakati zote na majira yote. Kusudi la Mungu si uangamie, si upotee, si utokomee. Kusudi la Mungu uendelee kushangilia katika yeye. Tusimame. Tusimame. Uheshimiwe mtawala mkuu sana. Wema na rehema zako Mungu ni za milele. El Bosega Lord Jesus. Demosokali boderia talamozika. Lelile mozelo. Hallelujah. Elimoze prasak laboria. Lena deira levasi God. Na kuwa udu Bwana tuna kuabudu, tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, nina kuabudu Ina kuabudu Bwana, ina kuabudu Mungu mwenye nguvu, ina kuabudu Bwana, ina kuabudu Muumba wa maisha, nina kuabudu. Pokea sifa Bwana, nikisema wastahili ewe Bwana, pokea sifa wastahili. Kila limosa levasilo peke yako ni Bwana, wastahili wewe Bwana, upokee nafua utukufu wangu, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, pokea sifa. Elali moseka por el Lord miselivo, peke yako upokea pokea heshima Bwana, iliwe Bwana, wastahili. Beba utukufu, beba utukufu Bwana, beba utukufu Yesu, beba utukufu Mfalme. Ewe ni Bwana, upokea utukufu. Wateule wanasema wewe utendaye makuu wastahili. Dalema silaiboration levasilo. Hallelujah. Alamoseka pora Lord. Baba mwema, upokea utukufu. Mbinguni kuna wazee 24 wanaomwabudu Bwana. Mbinguni kuna wazee 24 wanaomwabudu Bwana, wakisema sahi wewe, wewe ni Bwana,
Wastahili ewe Bwana,
na kujua peke yako.
wastahili Bwana,
Yeah. Bwana mwema,
pokea
tuku Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema. Ninasifu Mungu yu mwema, haleluya. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema. Ainuliwe Baba, oh, ainuliwe, ainuliwe kwa jina
Ainuliwe Yahweh, ainuliwe. Ainuliwe kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, kwa jina la Yesu.
Anaweza. Anaweza. Elaboration love Setoria.
Anaweza
Kwa jina la Yesu. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa kwa jina la Yesu. Pokea sifa Bwana, pokea sifa. Pokea sifa kwa jina la Yesu. Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana kwa jina la Yesu.
Unatawala. Unatawala. Unatawala.
Niliuliza kama kuna watoto wa Mama Gladys Wanyonyi. Shika mama yako mkono. Mzee Wanyonyi. The Lord who does operation. The Lord who heals. Jehovah Rapha is his name. By the power given unto me, I command every sickness out of your body. In the mighty name of Jesus. Natangaza kufunguliwa kwako toka katika utawala wa nguvu za giza na magonjwa na unyonge. Ninakemea na kukausha magonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa operation afanye operation ya ndani ya mwili huu, na damu ya neema ya usafisho, damu ya kibali, damu ya mamlaka na damu ya ufufuo ikufufue kutoka katika hali ya unyonge. Bwana atie uzima ndani mwako. Pokea neema, pokea kibali, pokea ushindi, pokea ushuhuda. Baba Yesu uinuliwe. The Lord of glory. Sante Mwokozi. Safisha tumbo hili, mwili huu, kwa wema na utukufu wa jina lako. Wa kuabudiwa ni wewe. In Jesus name. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Wa kuabudiwa, kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu.
Kuheshimiwa ni wewe,
Wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu.
tukufu ni wewe,
Wa kuabudiwa.
kuabudiwa, wa kuheshimiwa.
Wapi hai? Tuko na hai kanisani. Mtakatifu.
Moto wa Yesu Kristo Nazareti, pasua kila kichwa.
Baba wa neema na rehema, Baba wa uwezo na mamlaka, Mungu wa kibali, kwa jina la Yesu, tembelea uzao mzuri, kombozi mwema unayebadilisha historia, na ijulikane kwamba alikuamini wewe na uzao wake ukabadilika na mji wake ukapona, na iwe mali katika mji huo, na uwe upya katika mji huo.